Uhali gani mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana katika wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo ambalo linatusaidia sisi kuweza kuyaishi maisha vizuri kwa mapana yake, lakini zaidi ya yote kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimwili na kiroho. So kwa moyo mkunjufu kabisa nakaribisha rafiki yangu katika siku hii ya leo, huku nikitumai ya kwamba kwa dakika hizi chache tutaweza kupata kitu ambacho kitakusaidia wewe na kitanisaidia hata mimi pia pindi ambapo nitaketi na kutazama pia hichi ambacho unakitazama wewe. Katika siku hii ya leo ningetamani tusome kitabu cha Yoshua. Tutaanzia pale ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza, tutashuka mpaka pale katika ule mstari wa 9 kama sikosei. Biblia yangu inasema, baada ya kifo cha Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mose, mtumishi wangu Musa ama Mose amefariki. Sasa vukeni mto Yordani, wewe pamoja na Waisraeli wote hadi kwenye nchi ile ambayo ninawapa. Kila mahali mtakapokanyaga nimewapeni, kama nilivyomwahidi Mose. Mipaka ya nchi yenu itakuwa hivi: kusini ni jangwa, kaskazini ni milima ya Lebanon, mashariki ni mto ule mkubwa Eufrate, kupitia nchi yote ya Wahiti hadi bahari ya Mediterania upande wa magharibi. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako, Mungu anamwambia Yoshua. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose. Daima nitakuwa nawe wala sintokuacha kamwe. Sikia Yoshua, uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kuirithi ile nchi ambayo niliwaahidi wazee wao kuwa nitawapa. Mstari wa 7, ila tu uwe imara na hodari, uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Mose. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Mstari wa 8, hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Mstari wa 9, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Na hilo ndilo neno la Bwana. Heavenly Father, just wanna say thank you. Asante kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umetupatia ya kuweza kuketi chini na kulitafakari neno lako. Biblia inasema wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa yenyewe yapo ndani ya neno lako, na ndiyo maana basi tumeamua kujifunza siku hii ya leo ili tuweze kujiongezea hayo maarifa, tusiangamie katika hii dunia. Lakini zaidi ya yote, Biblia inasema pia imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Tunataka tujue zaidi kuhusu wewe na tuongeze imani zaidi kuhusu wewe. Ndio maana tuko hapa pia kujifunza neno lako. So mruhusu Roho Mtakatifu aweze kutufundisha, aweze kutujenga ili tuwe imara tena wenye imani ambao hatutotikiswa na chochote, kwa sababu tunakujua wewe. Unitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho ninaomba haya machache nikiamini, amen. Katika siku hii ya leo, ndugu yangu, nataka nitumie dakika chache kuweza kukudadavulia kile ambacho Biblia imeandika katika kitabu cha Yoshua kuhusiana na safari ya wana wa Israeli, lakini zaidi ya yote nitakuleta mpaka kwenye maisha yetu ya kila siku ambayo naamini kabisa yanafanana na safari ya wana wa Israeli. Tunaposoma habari hizi ni wakati ambapo wana wa Israeli wanapitia changamoto, wanapitia huzuni, huku bado assignment yao ikiwataka kuendelea kufanya yale ambayo Mungu amewaagiza.
Kurudisha nyuma, wana wa Israel walianza kuitwa wana wa Israel kwa sababu ya Yakobo ambaye Mungu alimbadilisha jina akamwita Israel. Yusufu akaota ndoto, akapelekwa utumwa baada ya kugombana na kaka zake, kuuzwa utumwa, unajua ile story, akaja kuwa waziri mkuu. Njaa ikatokea katika mji ambao walikuwa wanaishi Yakobo na familia yake. Wakasafiri mpaka nchi ya mbali, na walipofika kule wakapata msaada wa chakula pasina kujua anayewapa chakula ni kiongozi mkubwa ambaye pia ni ndugu yao. Biblia inasema alikuwa amebadilika kabisa, wakamsahau, lakini Yusufu akawakumbuka ndugu zake. Kwa upendo Yusufu akawasamehe, akamuita baba yake, akachukua ndugu zake, akaambia amieni huku, sasa hivi nimekuwa mtu mkubwa. Ile ndoto ikatimia, wakamuinamia kama vile ambavyo alivyoota masuke 11 akimuinamia. Fast forward, maisha yakawa mazuri. Yeye na familia yake Yusufu akaishi vizuri mpaka pale alipokufa yeye, na akafa yule Farao aliyewapa hifadhi familia ya Yusufu. Biblia inasema akaja Farao ambaye hakujua familia ya Yusufu wala hakujua juu ya wana wa Israel. Na kukuwa wana wa Israel walikuwa wanakuwa sana na walikuwa wanaongezeka kwa kasi kubwa. Wakakaa chini kama Wamisri na wakapanga ya kwamba tufanyeje basi, kwa sababu yumkini hawa watu kwa spidi wanaoenda wanaweza kututawala baadaye ama kutusumbua kwa namna moja ama nyingine. Wakaja na mpango mkakati ambao ulikuwa ni kuwachukua sasa wana Israel, kuwafanya watumwa na kuwachosha na kazi nyingi, ili wasiongezeke sana na wasinawiri na wawe tu watu wa hali fulani miaka yote. Biblia inasema assignment ile iliweza kufanikiwa for 400 years, ambapo wana wa Israel walijulikana kama watumwa. Wakamlilia Mungu kwa miaka yote ile 400, na ndipo ambapo Mungu akashuka kuweza kuwasaidia katika mkono, kupitia mkono wa Mose. Kutana naye katika mlima wa Sinai, akamwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu, nimeshuka nipate kuwasaidia. Fast forward, mapigo yakatokea, Farao akakataa, lakini mwisho wa siku wana wa Israeli wakaweza kutoka, wakaanza safari. Kutokana na malalamiko, kutokana na vile ambavyo walikuwa wakiishi day to day na Mungu, safari ile was supposed to be short, lakini kwa kuwa walikuwa ni watu wa malalamiko mengi, Mungu akaamua kuwapoteza wote wale watu na kuamua kizazi kile kisiingie, bali watoto wao ndo waweze kuingia katika nchi ile ya maziwa na asali. So ikachukua miaka mingi, Biblia inasema ni miaka 40 wakiwa jangwani. Sasa wakati huu tunaposoma juu ya habari za Joshua, Mungu anazungumza naye for the very first time. Ni kipindi ambacho Musa amekufa ama ametwaliwa na Mungu, na Mungu anaamua kuhamisha assignment ile na kuipeleka kwa Joshua ambaye Biblia inamtaja kama mtumishi wa Mose. Anampa assignment ile, anamwambia vile atakavyokuwa naye, lakini moyo wangu unaguswa sana na maneno haya anayomwambia katika mstari wa 9. Anamwambia, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu wako niko pamoja nawe popote uendapo. Na wakati najaribu kudigest na kumeditate mstari huu wa mwisho specifically, nikawa najaribu kuyaangalia maisha yote ya safari ya wana wa Israel, na nikaona ya kwamba yanafanana sana na maisha yetu, na yumkini yale maneno ambayo Mungu alikuwa akimwambia Yoshua yanaweza kuapply zaidi kwenye maisha yetu sisi ambao tunaishi kwenye dunia yenye changamoto nyingi na vitu ambavyo vinaweza vikatisha tamaa na kutufanya tufadhaike. Si tuna mengi tunayopitia kama vile ambavyo wana wa Israeli walipitia katika safari ile ambayo ilichukua muda mrefu. Kuna wakati walisikia njaa. Of course, mimi na wewe kuna nyakati tunasikia njaa. Kuna wakati walikosa mahitaji yao muhimu kama mavazi, ikabidi wakuwe na nguo zile. Of course, kuna saa tunajikuta tupo kwenye umaskini na shida kiasi ya kwamba hatuwezi hata kuwa na uwezo wa kununua nguo.
Kuna wakati waliumwa, waliumwa na nyoka, wakaumwa, na naamini kwamba kuna magonjwa mengine mengi yaliyowapata wakiwa barabarani, na wengine wakafa kwa sababu tu ya magonjwa na hapakuwa na matibabu wakiwa jangwani. And that is how pia hata kwetu inatokea. Tumepoteza ndugu wengi, tumepoteza marafiki kwa sababu ya magonjwa. So na mengi yaliyotokea, kashikashi zote. Kuna saa Musa aligombana na ndugu zake, ndugu zake wakamsaliti, wakaanza kumsema vibaya. Vitu vile vilivyotokea kule ni sawa na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu binadamu ni wale wale, maisha ni yale yale. Tofauti yao na sisi tu ni miaka na location. And when I was thinking about this, nikawa najaribu kuangalia kwa nini Mungu anamsisitizia Yoshua aweze kuwa imara na hodari. Ni kwa sababu nataka kuamini kwamba Mungu anajua maisha ya ile safari is not easy. Hayakuwa marahisi. Kuwa leader wa wale watu haikuwa rahisi. The same to which I believe hata sasa kama ni Mungu angekuwa anazungumza na sisi moja kwa moja kama vile ambavyo anazungumza na Roho Mtakatifu sasa hivi anazungumza nasi, ya kwamba haya maisha hayahitaji watu wepesi wepesi, hayahitaji watu lele mama, hayahitaji watu wanaokwita haraka. Mtu yoyote aliyefanikiwa ukimuuliza historia yake atakwambia alipitia changamoto nyingi, 99% katika ya wale watu ambao wamefanikiwa. Watu wote ambao tunawaadmire, they do have stories ambazo walipitia changamoto nyingi, lakini the reason why wako pale, it is because waliweza kuvumilia na waliweza kuwa hodari na kama Mungu anavyomwamuru Yoshua ya kwamba walikuwa imara, walikuwa hodari, na akamwambia tusiogope. Nataka nizungumze habari hizi pia kwa sababu nasikia msukumo moyoni ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya so many things into your life, lakini itaanza na wewe kwanza kuwa imara na kuwa hodari katika haya maisha. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, for instance, ili utake kufanikiwa kiuchumi unatakiwa usiogope mikopo. Akasema, mimi mikopo mimi sitaki. Nikamwambia no wonder huwezi kuendelea, kwa sababu hata nchi inakopa, hata Bill Gates anakopa. Yeye ni Bill Gates, ana billions already, but kuna anakopa kwa ajili ya projects zingine. Sasa ile kule kudea na kuamua kukopa ndio kuna kumfanya mtu anaweza kufanikiwa katika hatua ya maisha. Trump alikuwa rais wa Marekani, anakopa, anadaiwa. Not to say kwamba lazima tukope, but I'm trying to show you kwamba kuna ujasiri fulani unatakiwa uwe nao ili kuweza kufika kule. Anybody unamuona rais wa Burundi for instance, wa Rwanda, Kagame amekaa kwenye uongozi, nchi inasifika ni nzuri, lakini aliingiaje? Aliingia kwa mtutu, ilibidi apambane aweze kufika pale. Akiwa kijana mdogo sana ilibidi apambanie nchi yake kuweza kufika pale. Soma habari za watu wote ambao unaona wako vile wamefanikiwa. South Africa for instance, ilimbidi Nelson Mandela akae miaka 27 jela for South Africans to be free, na hata yeye kuja kuwa rais wa kwanza mweusi wa taifa lile. All I'm trying to say ni kwamba unahitaji hivi viungo vitatu: uimara, uhodari na kutokuwa na hofu, for you to be successful in this life, katika area yoyote ambayo unapitia ama uko. Sijui unapitia nini katika maisha yako, but you have to keep that in mind. See, tunaishi kwenye ulimwengu ambao a lot of people they like so what I normally call microwave success, ya kwamba kidogo kidogo ufanikiwe, ungusa kidogo unainuka, akati uhalisia wa maisha hauko hivyo. Even though Mungu aliwalisha wana wa Israel miaka yote ile 40, walipofika katika nchi ile ya maziwa na asali, aliwaambia hold on, akaa nao kikao, akawaambia sasa hivi inabidi mlime, inabidi mpande. This is how you do it for you to eat. The same katika haya maisha ni mchakato. Hata ukiangalia hiyo safari iliyochukua muda, kwa sababu ni mchakato, na katika ule mchakato wengi wanaishia katikati kwa Sababu ya kukosa ujasiri na uimara. Usiogope ukipitia changamoto kwenye ndoa ukaquit haraka kwamba oh, sitaki kuwa tena kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu kimoja au viwili vilivyotokea katika mahusiano yako. Huwezi ukapata mtu ambaye ni perfect. Huwezi hata ukioa mtu gani ama ukiolewa na mtu gani, huwezi ukapata mtu ambaye ni perfect so that eti isitokee kitu chochote cha kukatisha tamaa. No, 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 no. Tunavumiliaga, tunaamuaga kuwa imara. Wazazi wetu kama ingekuwa wanaangalia haya tunaangalia sasa, wengi tungekuwa tumelelewa bila wazazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi waliamua kukaa kwenye ndoa not because they have love. Sometimes walikuwa wanakaa kwa sababu wanaamua kuwa imara kwa sababu ya watoto wao. Naona, you know what? Huyo mwanamume simpendi, ana visa na nini, lakini kwa sababu ya watoto wacha nivumilie. How many young people, how many millennials and Gen Z are ready right now to stay in the marriage, maybe just because of the kids? How many are they? Very few. Haya, tunaingia sasa hivi biashara, mtu anaanza biashara anaacha, anafungua hii anaacha. Why? Kwa sababu hatuna ile boldness, hatuna ile backbone ambayo labda watu wa zamani walikuwa nayo, ama mtu anayeielewa vision yake vizuri anakuwa nayo. Biashara lazima upitie seasons. Unapopitia low season haimaanishi kwamba ndo time ya kukimbia na kwenda kufungua biashara nyingine na kusema kwamba biashara hii ni mbaya, kuna saa naipata hasara. No, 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 you don't do that. You need to stick in what you believe until uone unatoboza to the other side. You have to. Maisha yanakutaka ufanye hivyo. Life is not about quitters. Success is not for the quitters. Success is not for people who are not strong. You have to be mentally strong. Mentally strong. Kama vile unavyoona mtu ananywa mazoezi ya chuma, anajaza misuli, lazima na wewe ujizoeze, ujijengee mazoezi na mazoea ya kukubali kwamba haya maisha yanahitaji watu wenye misuli ya akili na kiroho, watu wenye kifua cha kukinga changamoto nyingi wanazozipitia. Ndicho ambacho Mungu anamwambia Yoshua. Ni kweli kuna promised land, ni kweli mtafika, and I know for sure wewe ndio utawaingiza pale, but usisahau kwamba you have to be strong. Ni kweli utaendesha ile gari, ni kweli Mungu amekuonyesha vision ya kwamba utamiliki majumba ya kifahari, lakini you have to be strong because majumba ya kifahari huja na responsibilities. Owning those house is one thing, but taking care of them is another thing. Ni kweli Mungu amekuonyesha utaenda kuishi nje ya nchi, maybe US, maybe Canada, but kuna maisha baada ya kuombewa na kufika Canada. You gotta be strong for you to be able to understand the culture, to learn how to work and make money in those countries and so on. Sasa usifike kule yakuta ya kukuta unataka kurudi nyumbani au unapiga simu unaanza kulia. No, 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 no. Ulitaka kwenda nje, umefika. You have to learn. You have to give yourself some time to understand ins and out of those countries. Unaingia unaambia Mungu, naomba nisaidie nipate ndoa. Unapata ndoa, unakutana na changamoto, unataka kutoka, unaenda wapi? Tunatakiwa tuolewe na kuoa mara moja. Ulisema unataka kuolewa, umeolewa. Learn how to make sure kwamba kunakuwa na happiness in your family, in your marriage. Life is not about quitters. You have to do that. You have to understand. You have to keep that in your mind. You have to live with that understanding. Hakuna mtu yoyote aliyefanikiwa kwenye chochote kama alikuwa mwepesi wa kuquit. Kilichomfanya hata Musa asiingie ile nchi ni kwa sababu kuna saa moyo wake ulitetereka. Baada ya wale wapelelezi kwenda na kurudi na habari mbaya, akatetereka, akaamini wale wapelelezi waliokuwa wanasema wengine, kwa china kina Joshua, kina Caleb. Alivyoamini Mungu akamwambia, sikia, kwa kuwa umekuwa na wasiwasi juu ya hili Na umeamini kwamba wale majitu ni wakubwa na hamwezi kuingia, utaiona nchi lakini hutoingia. Akampandisha mlimani akaiona nchi kweli ile pale, lakini hakuingia. Kuna watu leo kwa sababu ya uoga, kwa sababu hamtokuwa na imara, hamtokuwa imara kupambania ndoto zenu, utaishia kuota ndoto. Utaona ile kweli, unajiona unaendesha gari, unajiona unafanya nini, lakini hutoendesha yale magari kwa sababu you have to work for you to get that gari. You need to get a good job. Good job give you good money. Good money give you the car. Are you ready to trust the process? Some of them end up in the middle. You have to believe ya kwamba it may take some time. See, Mungu huwa anatuambia mambo, anatupa vision, but he doesn't tell us in the middle from where you are to the destination itachukua how long na itakuwaje. Ndo imani inapotakikana. Anawaonyesha Israel kwamba anataka anapeleke nchi ya maziwa na asali, lakini hajawaambia katikati kuna 40 years. They had to depend on him. They had to believe kwamba kuna siku tutafika. Lini we don't know. How we don't know. Every morning is a new day. Tutafuata instruction. Asubuhi wingu linaongoza, usiku mwali wa moto unaongoza. That's how they used to go. The same way, that's how we're supposed to live. Usitaki kujua itakuwaje. Usitaki kujua ita take how long. We amini tu kwamba nitakuwaga na biashara nzuri. If it will take 10 years, that's fine. If it will take 12 years, that's fine. If it will take 2 months, that's fine. Mungu ndo anajua. All you have to do is to believe in him and to work for it. Don't try to get all the information because you can't. Mungu akupatiagi information zote. He just give you the glimpse of where you're going. Kwa sababu wakati mwingine akikuambia kile ambacho anataka kwenda kukitenda, most likely unaweza kukataa hiyo safari. Kama wana wa Israeli wangejua watakufa wote, ile generation ya kwanza ikaingia generation ya pili, trust me, wasingeondoka. Wakasema, he, yaani tuende tukafia jangwani, acha ikae, tutafia huku kwenye makaburi. Babu zetu na babu zetu wamezikwa kwa heshima huku kwenye vijiji vyetu vya watumwa, tutafia huku. Kama wangejua kuna kipindi watakuwa hawana chakula, wasingeondoka, because they used to get free food. Kama wangejua kuna saa wataumwa na nyoka, my God, I'm telling you, wasingeondoka. Wangesema acha ikae. Kama Yusufu angejua itabidi auzwe utumwa, apelekwe kwa Potifa, asingiziwe, aingizwe gerezani, apitie yote anayoyapitia, just for him to be able to achieve that dream or to get to that position whereby familia yake inamuinamia, angejua huu mchakato, angesema acha ikae. Hata asingejitamba alivyokuwa anajielezea kwa ndugu zake. So Mungu ameficha the how to, ameficha the process, and that is okay. And that's where you need to trust him. That's where you have to be strong. So today, nakusihi, anza kuwa strong. Jizoeze kuwa imara, usiwe na hofu. Amini Mungu, kwa sababu kweli kwenye maziwa na asali utafika. Kweli wewe ndio unatakiwa ufanikishe familia yako. It is true. Mungu alivyokuonyesha kwamba utaitoa familia yako, you are right. It is exactly how it will be. But you have to be strong, kwa sababu whatever that you are fighting with is not a small thing. Fikiria ni kasi ya familia yako generation kwa generation. Walikuwa maskini for couple years. Usifikiri katika ulimwengu wa roho shetani ataruhusu eti tu wabadilishe tu just like that. No, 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 no. Una fight demons wa babu na babu na babu na babu zako for you to be successful. So you need to be imara and hodari, and you don't have to worry anything. Unataka uende kuishi ughaibuni? Nani ashaye kuishi ughaibuni kwenye familia yenu? Maybe you'll be the first one.
Unafikiri itakuwa rahisi? Haitakuwa rahisi. Hata ukifika kwa urahisi, bado haitakuwa rahisi for you to sustain there, because kuna maroho ya umaskini, maroho ya kukata tamaa yanakurudisha tu, yanakwambia rudi home, rudi home, rudi home, kwa sababu you are breaking the chain of that family, you are making another step ambayo haijawahi kutokea. So I need you to be strong. My assignment today is to tell you that be strong. Nasema kama Mungu alivyokuwa anamwambia Yoshua, kuwa imara na kuwa hodari. Mafanikio unayoyatamani yanawezekana endapo utakuwa strong. Kile unachokiona kuhusu familia yako, watoto wazuri, walosoma, wana kazi nzuri baadaye, everything will be possible so long as unamvumilia mmeo, unamvumilia mkeo. Everything will be possible so long as you know kwamba haya maisha sio ya tulele mama. Unataka kufanikiwa, uende Thailand, uende China kuchukua mizigo ya biashara. All people who are doing that walianza most of them na mitaji midogo midogo, wakavumilia, hawakukata tamaa, wakaachana na woga, ndo wakaweza kufika kule. It took them some time. Au unaona waliofanikiwa, it took them some time. So kubali kuchukua muda, kubali kuvumilia, kubali challenges. Mungu atakufikisha kule. Unatamani kuwa na magari mazuri, unatamani kuishi, kuwa na manyumba mazuri. All those stuff are possible so long as utajifunza na utaamini leo kwamba you have to learn to be strong, courageous, and you don't have to worry anything katika hii dunia. Yote unayofikiria yatakuwa ya kwako. Amen. Haya, tuombe. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu ya neno hili zuri. Asante kwa sababu neno hili litaenda kumjenga mtu fulani. Inawezekana neno hili litatazamwa miaka 10 ijayo na litaenda kumsaidia kijana yule tangu siku ambayo tutakuwa tumepost katika YouTube yetu. Asante kwa sababu neno hili linaweza kuwa mahususi kwa mtu fulani, kwa mama fulani, miaka 20 mbele, miaka 30, miaka 40 mbele, hata wakati ambapo hatupo katika uso wa dunia. Asante kwa sababu ulikusudia niliseme, na naamini litaenda kumjenga mtu fulani. Nataka kuamini ya kwamba kupitia neno hili kuna mtu alikuwa amekata tamaa atainuka moyo. Nataka kuamini ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa tayari ashapanga kufunga biashara yake kwa maana haoni ikiendelea, atapata msaada. Nataka kuamini ya kwamba kupitia neno hili wengi wataanza kuyatazama maisha kwa namna tofauti. Inawezekana generation hii ama generation ile nyingine. Baba, naomba utusaidie. Aliyetazama mpaka mwisho kipindi hiki, Baba, naomba umbariki, naomba umsaidie, naomba mtie nguvu, naomba mwezeshe kuwa hodari, shujaa katika haya maisha. Ninakushukuru Bwana kwa sababu neno hili limekuja kwa wakati, hata kwa ajili ya mtu anayetazama leo. Asante kwa sababu litaenda kuwajenga wengi na kuwasaidia wengi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba machache haya nikiamini kwa dhati ya moyo. Amen and amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Asante kwa kuweza kutazama mwanzo hadi mwisho wa ibada hii fupi ama wasaa huu mzuri wa kutafakari neno. Unaweza kuniandikia kupitia namba yangu ya simu ya 0760 60 255 kwa ajili ya maombi, ushauri na mengine mengi. Lakini zaidi ya yote una uwezo kunipata katika mitandao ya kijamii yote kwa jina la Gadiel Mpungu. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata mfululizo wa vipindi kama hivi na vingine vingi ambavyo tutakuwa tunaviweka katika mitandao ya kijamii na katika YouTube hii kwa ajili yako. Bonyeza hicho kitufe cha subscribe na itakuwa ni neema sana. Share na watu wawili watatu message hii ili nao waweze kubarikiwa. May God bless you and I love you so much. Mpaka wakati mwingine. Shalom.